Mambo vipi kijana mpenda mabadiliko, kijana mpenda kujifunza? Karibu katika ukurasa mwingine, na leo tukiwa katika ardhi ya wafugaji juu ya mkokoteni. Leo usafiri wetu sio gari wala ndege, leo ni juu ya mkokoteni.
Zaidi ni kwanza tuwatambulishe tu hawa madereva wetu. Mimi hapa upande wangu anaitwa Machungwa.
Huyu anaitwa Dogodi, yule anaitwa Messi.
Hii umempa wewe. Tunao wenyeji wetu ambao ndio wanaotuongoza katika usafiri huu na safari yetu hapa. Jamani, salamu yetu ni moja tu. Fahamu ya kuwa ng'ombe ana thamani kubwa sana katika jamii yetu. Najua umeanza kufikiria ya kwanza kabisa zao tunalolipata la kitoweo, nyama.
Kula nyama, nyamaza.
Utanyamaza kwa siku moja, lakini ana mazao ambayo yanaweza yakadumu kwa muda mrefu. Tunaweza tukasema ni vizazi hadi vizazi. Anza kwa hii, fikiria zao la ngozi. Hii ni utajiri uliojificha.
Tanzania ina uwezo wa kuzalisha idadi ya ngozi milioni 13.6 kwa mwaka, lakini ina uwezo wa kuuza idadi ya ngozi katika soko la kimataifa milioni 1.6, ni sawa na asilimia 11.
Sasa asilimia 89 inayosalia inakwenda wapi? Inabaki katika matumizi ya hapa nyumbani. Ni kwa nini inakosa ubora wa kukidhi vigezo vya soko la kimataifa? Ni nani ana jukumu la kuongeza ubora huu?
Kutokea Mwanza wilayani Magu, tunakuletea binti ambaye aliamua kuvumbua na kutatua changamoto hii, na huyu si mwingine bali ni Joyce Dekason.
Tukuhakikishie tu, tutachuna ngozi ya ng'ombe, tutakausha ngozi ya ng'ombe na kutengeneza viatu tutavivaa wenyewe.
Nikwambie kitu Messi, kuthamini wabunifu wa ndani ni jukumu letu sote.
Ndio.
Kuna usemi unasema maji usipoyaoga utayanywa, na hivyo hivyo kwa upande wa ngozi, usipobeba begi utavaa kiatu.
Usipovaa kiatu utafunga mkanda, usipofunga mkanda utacheza mpira.
Bila kusahau kipindi hiki kinaletwa kwako kupitia Azam TV kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, bila kusahau Jakaya Mrisho Kikwete Foundation. Na mimi ni mkuu wa sakafu Gilfred Arnold, na ukiniona nimevaa miwani wanasema unyama sio mwingi bali usomi ni mwingi leo.
Na mimi ndiye mlinzi wa kaya Mercy Mbaya. Wacha tukachunge hizi ng'ombe ili tupate zao lake, si ndio?
Sawa.
Rafiki zetu, tunaendaje?
Miluzi tu. Ni asubuhi na mapema katika wilaya hii ya Magu. Kama unavyojua majira kama haya ndipo shughuli ya uchinjaji hufanyika, na hapa nipo kwa ajili ya kutazama mchakato mzima, namna gani mifugo inachinjwa, lakini pia namna gani tunaweza kupata ngozi. Mambo vipi kaka?
Kwema.
Wewe unaitwa nani?
Magesa Ukoyo Maswi.
Magesa Ukoyo Maswi.
Ukoyo Maswi.
Naona ndo tumeshamchinja, hatua za awali kabisa tunaweza kutoa ngozi eh?
Ehe.
Kwa unatumia kisu.
Natumia kisu.
Baada ya kuichuna hapa tunaipeleka wapi?
Siwezi nikajua kwa sababu nyie ndio wataalamu kidogo waweze kutupa mwongozo kwamba labda baada ya kumaliza hapa inaenda wapi.
Naitwa Twino Twino.
Okay.
Biashara hii tunaifanya ya mboga. Kazi yangu ni kununua ng'ombe na kumchinja, kuleta machinjioni anachinjwa.
Baada ya kuchunwa hii ngozi, wewe kama tajiri, unaipeleka wapi ngozi?
Kwa kweli upande wa ngozi ni changamoto. Ngozi hazina soko. Mwenye shilingi 3,000 huwa tunampa. Muda mwingine wanajikusanyia wale watu wanao wale madalali, hata posho ya zile ngozi hatupati. Yani wastani soko la ngozi linakuwa ni chini sana.
Kwanza za asubuhi mnasemaje kwa kilugha huko? Za asubuhi.
Mimi sio Msukuma.
Sio Msukuma.
Naweza nikakwambia kilugha cha Kinyiramba.
Mimi nataka hicho hicho cha Kinyiramba cha kwako.
Ulaeleani?
Ulaeleani?
Iza.
Hiyo ndio za asubuhi.
Ndio.
Umeamkaje bwana?
Yani iza, wewe unasema iza.
Iza, ulaeleani?
Iza.
Maana umeamkaje?
Kaje salama.
Salama.
Ndio.
Sasa kama sijaamka salama?
Niawa, yani naumwa.
Naumwa. Siko sawa.
Siko sawa.
Okay, ila leo mimi niko sawa. Natumaini hata wewe pia uko sawa.
Sawa kabisa.
Naona tumeshamchuna ngozi sasa tumemtundika kidogo hapa.
Ndio.
Tunatoa kila kitu.
Tumbo.
Utumbo. Utumbo lazima utolewe. Unawekwa pembeni.
Alafu tunampasua.
Tunampasua. Huyu umemtoa ngozi huyu mbuzi huyu.
Huyu ngozi nimeshamtoa.
Ile ngozi umeitoa unaipeleka wapi sasa? Naona umeiacha pale.
Ngozi hii hapo nimeitunza.
Umeitunza kwa ajili gani? Unaitunza ngozi kwa ajili gani? Mimi nategemea ngozi labda umeshamali.
Ngozi ni mali. Ngozi ni mali. Mkanda ulionao huo ni ngozi.
Mkanda.
Viatu tunavaa ni ngozi. Mikoba ya wanawake ngozi. Makochi ngozi.
Ngozi ni kila kitu.
Yaani ngozi ni mali.
Ni mali. Kwa sasa pale unaiuza shilingi ngapi ile ngozi ya mbuzi? Mbuzi kama huyu.
Ngozi ya mbuzi. Siku hizi yani bei imeshuka kidogo.
Shilingi ngapi?
Naweza kawa 200 tu.
200. Zamani ilikuwa shilingi ngapi zamani?
Zamani ilikuwa ni 1500.
Kwa hiyo sasa hivi ngozi imeshuka.
Ngozi imeshuka.
Kwa nini?
Na ndio najiuliza mpaka mimi, maana mimi ni mdau wa ngozi, zao la ngozi
Wewe ni mdau wa ngozi.
sana.
Sasa ngozi imeshuka kutoka 1000
Ndio nasikitika kwa sababu ngozi ndio kila kitu.
kutoka
Ngozi inafanya vitu vingi sana. Watu wanapata hela kwa ajili ya ngozi, wanasoka.
watu wasichukulie poa.
Sasa wewe unaona watu wanacheza mpira ni ngozi hiyo.
Kucheza mpira? Kucheza mpira na ngozi kuna uhusiano vipi? Sijaelewa hapo.
Mpira si unatengeneza? Mpira unatengenezwa kwa kutumia zao la ngozi.
Aha. Sawa sawa.
Sasa nashangaa ngozi inakuwa inashushwa thamani yake.
Shuka. Hatua za so inawezekana labda inashuka thamani kwa sababu ya namna gani mnavyochuna.
Kuchuna tuna taratibu zake za kuchuna, kwa sababu ngozi imeshakosa thamani, watu wanachuna tu hivi hivi kienyeji kienyeji.
Kipindi kile ina thamani walikuwa wanazingatia.
Chunwa kwa kuzingatia tena visu vya kuchunia viko special, vyenye kujikunja kwenda juu, vinatumia kifua, yani usitoboe. Na usiweke michirizi kwenye ngozi, maana ukiweka michirizi tayari unaidhoofisha ngozi. Wakati inaenda kusindikwa ile michirizi inaharibu,
Ina maana sasa
maana inadhoofika wakati inatengenezwa kitu, ile michirizi inafanya kile kitu kilichotengenezwa au ngozi au nini panachanikia sehemu hiyo.
mtazamaji wa Kijana Leo, hii ndo ngozi ya mbuzi tayari imeshachunwa, lakini kama alivyokuambia haijachunwa katika ubora mzuri kwa sababu ya kisu ambacho kimetumika sasa hivi ni kisu ambacho so maridhawa kwa ajili ya kuchuna ngozi. Anasema zamani kulikuwa kuna visu ambavyo vilikuwa vinatumika ili ngozi hii iwe bora, ila tofauti na sasa hivi. Zamani ilikuwa 1500, sasa hivi 200, imeshuka thamani. Imefanyaje? Mbona ilipigwa?
Ilipigwa pigwa.
Hii ni mijeledi.
Ni mijeledi hii.
Haya ni matokeo ya ng'ombe kupigwa mijeledi. Nasema ngozi hii inakuwa kama imeharibika. Lakini hapa pia kuna tobo. Huu ni uchunwaji mbovu wa ngozi hii. Lakini hii yote haipunguzi thamani. Bado kuna mtu atafika kwa ajili ya kuchukua ngozi hizi na kwenda kuzipa thamani, na huko tutapata bidhaa ambazo tunazitumia. Sasa tuna mengi sana ya kuendelea kujifunza.
Katika hatua hii ngozi bado ni malighafi. Mnyororo wa thamani yake unaendelea ili kupata bidhaa bora zaidi. Hapa ni chuo cha DIT tawi la Mwanza ambako ngozi ghafi husindikwa.
Tunapopokea ngozi, jambo la kwanza tunapokea ngozi halafu tunazigrade. Tunaangalia ngozi ziko na ubora gani, lakini baada ya kujiridhisha kwamba zinastahili, tunaanza kufanya kazi ya soaking. Kazi ya soaking malengo yake makubwa ni kuisafisha ngozi. Wakati mwingine ngozi inakuwa na kinyesi cha kwenye ng'ombe au inakuwa na uchafu mwingine ambao umetokana kule ambako walikuwa wanachuna. Kwa hiyo tunapofanya soaking tunaziondoa zile chemicals, lakini kuondoa na uchafu mwingine ambao unaweza ukawa upo kwenye zile ngozi. Baada ya hapo tunaondoa manyoya, tunayaondoa yale manyoya kwa sababu ngozi nyingi zimekuwa wanatamani ngozi ambazo hazina manyoya kwa ajili ya kwenda kutumika katika maeneo mbalimbali. Baada ya kumaliza kuondoa yale manyoya, tunakwenda kwenye hatua ya kufanya tanning. Tanning ndicho kitendo cha muhimu sana kwenye uchakataji wa ngozi. Unabadilisha ule mwonekano au unaibadilisha ile ngozi, inakuwa sasa ni ngozi ambayo haiwezi kuoza kiasi kwamba haiwezi kuvamiwa na wadudu kwa namna yoyote ile.
Baada ya kumaliza tanning, tunazipaili kama hivi unavyoona. Tunaziweka hivi ili kuhakikisha kwamba zinaendelea kuwa na ule unyevu ambao unatakiwa. Inapokuwa katika hatua hii, ni hatua ambapo hii ngozi inaweza ikauzwa. Na wakati mwingine hata hapa Tanzania tumekuwa tukiuza ngozi ambazo ziko katika hatua hii, na tumekuwa tukiuza sana katika nchi ya China, na tafiti zinaonyesha zaidi ya 90% ya ngozi zetu za namna hii zimekuwa zikiuzwa katika nchi ya China. Na tunapoziweka sasa hivi lazima tufunike ili kuhakikisha kwamba kweli ule unyevu unaendelea kuwepo, kuhakikisha kwamba jua halitazipiga hizi ngozi. Hizi ngozi zangu zitakaa hata miezi 6 bila kuathirika, na baada ya hapo naweza nikazichukua nikaenda kuendelea na hatua nyingine, ikiwa ni pamoja na shaving pamoja na kufanya post tanning processes.
Kutoka DIT kwenye hatua ya ngozi kusindikwa mpaka Zeus Pure Leather Products, ambako Joyce na wataalamu wake wanaanza kuonyesha ubunifu wao wa kuunda viatu aina mbalimbali na bidhaa nyingine za ngozi. Hii ilikuwa ndoto ya miaka mingi ya Joyce kubadili changamoto ya kununua viatu vya watoto wake mara kwa mara kuwa fursa.
Kila likizo tulikuwa tunanunua kiatu kipya. Akija mwezi likizo fupi, kiatu kipya. Likizo nyingine tena kiatu kipya. Sasa nikasema hii, ukiangalia sisi Tanzania nadhani ni nchi ya pili kwa Afrika kwa wingi wa mifugo. Ukiangalia ngozi zinatupwa, nikawa nafikiria kwa nini sianzishe kitu cha kuchakata ngozi. Idea yangu ilikuwa hivyo kwamba pengine hizi ngozi zinazotupwa tupwa na nini, lakini ukiziangalia ni dhahabu, ni madini ambayo watu hawaelewi kama ngozi ni madini. Nikafikiria huu mtaji nautoa wapi? Kwa sababu ile ufanye vizuri angalau uwe hata na milioni 60 hivi, yani kwa uchache sana Ya kuanzia.
ya kuanzia.
Nikamshirikisha kaka yangu mmoja, akaniambia kama unaona mtaji ni mkubwa kwa kuanzisha hicho, basi unaweza kufanya kwa kuzalisha product ya hiyo ngozi.
Yaani kwamba sio uchakate ngozi ila uzalishe
Uzalishe bidhaa zinazotokana na ngozi.
Tupe kidogo safari yako ile ya kujitafuta kwenyewe ukiwa kama kijana, ilianzia wapi?
Kwanza mimi ni mwalimu katika taaluma, nikaona nipumzike, lengo nipate muda mzuri wa kufanya shughuli zangu mwenyewe, kuhamasisha vijana kwamba unaweza ukaishi kwa kujiajiri, ukaanzisha kitu chako mwenyewe, ukajiajiri na ukaajiri na watu wengine pasipo kutegemea ajira tu, kwamba mi bwana nimesoma na nasubiria kuajiriwa aidha na serikali ama na makampuni makubwa. Sasa katika kuifikia ndoto lazima pia tutambue kwamba kuna kujitegemea.
Kuna baadhi ya formula ambazo huwa zinatengenezwa kwamba kama unataka kuacha kazi basi hakikisha una hiyo biashara yako inakupa walau mara 3 ya mshahara unaopata au mara 4. Yaani kama unapata mshahara 100,000, basi ukitaka kuacha kazi hakikisha biashara yako inakuingizia 300,000, 400,000 au 500,000. Kwako wewe ilikuwaje? Ulihakikisha hili au uliondoka bila kujali?
Kwangu mimi kwanza biashara yangu ilianza kukua. Ilikuwa imeshaanza kukua kufikia hatua ya kuajiri mtu mmoja. Of course nilikuwa na mtu mmoja ambaye ananisaidia kazi zangu. Sasa nikaona nitakaposimama mimi mwenyewe ninaweza kuongeza zaidi ya hiki ambacho kinapatikana kwa sasa. Kwa hiyo wakati naenda kufanya maamuzi hayo, nilihakikisha biashara yangu ina uwezo, kama ni kunilipa mshahara mimi na nilipa mshahara mimi na mtu ambaye ananisaidia kazi pale dukani, na sio chini ya ule ambao nilikuwa nalipwa serikalini. Of course nilipata ushirikiano mzuri kutoka ofisi ya maendeleo ya jamii. Nikapata ushirikiano mzuri kutoka kwa wadau mbalimbali wa ngozi. Tukakaa tukajadiliana nini kifanyike, nikapata ushauri na nikatengeneza budget. Wakati tunatengeneza makadirio tulipata kwa kuanzia tukapata kama milioni 18. Tukatafuta nyumba ya kupanga kama ofisi, kazi zikaanza. Tukatangaza ajira, mafundi wakaja na wakatengeneza sample. Nikaanza kupita kwenye shule za binafsi. Tukawa na sample ya shule, tukawa na sample ya watu wazima, sample ya ofisini na sample ya security guards. Shuleni pale wafanyakazi wenyewe Wakaduaa wale walimu. Wasema, hii kitu inawezekanaje hapa Magu? Nikamwambia inawezekana. Unatudanganya madamu, hapana hapana. Labda unaagiza sio hapa. Nikamwambia hapana. Hivi viatu vyote vinatengenezwa hapa hapa.
Usiniambie kwamba yule firstborn wako alikuwa mteja wako wa kwanza kuvaa kiatu.
Exactly. Alikuwa mteja wangu wa kwanza kabisa kuvaa kiatu.
Na hali ikawaje sasa? Akabadilisha baada ya muda gani?
Na alibadilisha baada ya mwaka mmoja. Mwaka jana ni kukatoka tangazo hili la vijana wabunifu ambalo lilikuwa chini ya mafunzo yalikuwa yanatolewa na Anza, taasisi ya Anza Entrepreneurs, na nini hawa Aga Khan Foundation. Sasa nikapigiwa simu kutoka ofisi ya maendeleo ya jamii, na mkumbuke kwamba wale ofisi ya maendeleo ya jamii tunafanya nao kazi kwa ukaribu, ni kama naweza kusema ni ma mentors, wanani mentor mimi hivyo, kwa sababu ni kijana na wao wanafanya kazi na vijana. Kwa hiyo nikapigiwa simu kwamba kuna tangazo hili limetoka. Kwa sababu tangazo limetoka, vijana wabunifu mfanye kuapply. Biashara zinashindanishwa. Pia tulipata mafunzo ya namna ya kumaintain business na kuendesha hizo biashara na mambo ya finance management. Kwa hatua ya kwanza nikatoboa, hatua ya pili tena nikatoboa, hatua ya tatu tena nikatoboa. Matokeo yake katika wale ambao biashara ambazo zilitakiwa kupata fund na Zeus nayo ikawepo.
Hatimaye.
Hatimaye nikajitafuta tena kwenye
Tunashusha pumzi, tunashusha pumzi. Hatimaye sasa naona tunakaribia nchi ya ahadi.
Basi nikapokea grant ya machines, mashine 4 ambazo zilikuwa na thamani ya milioni 12,200,000. Lakini pia nikapokea na compressor kwa ajili ya mkuta wateja wengine wanataka viatu vyenye rangi rangi. Kwa hiyo tuchanganye rangi kuna compressor unapulizia kiatu. Awamu ya pili tena nikapata mashine moja ambayo ni log tag.
Kwa nini ni Zeus?
Hii maana yake ni mzizi wa wote. Lakini ukija kwenye biashara, mzizi wa wote, maana yake ngozi ni kama maji ya kunywa. Usipovaa kiatu utavaa wale nini mkanda belti, lakini usipovaa mkanda utabeba handbag. Lakini usipobeba handbag kuna wallet kwa baba, kuna mabegi, si kuna sandals, mtu atavaa hata zile ndala. Kwa hiyo ndo maana halisi ya kuwa kwamba ni mzizi wa wote.
Ipi ndoto ya Zeus?
Zeus naiona kama inaweza ikatengeneza vijana wengi ambao watakuwa na hiyo taaluma ya kutengeneza bidhaa za ngozi.
Maarifa na stadi za kazi tulifundishwa tulipokuwa shule ya msingi, lakini leo unapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo nikiwa ndani ya Zeus Pure Leather, kiwanda hiki cha ngozi. Kama unavyoona vitu vimepangwa hapa juu, na hapa niko na mtaalamu. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Iko vizuri au bado kidogo? Bado kidogo eh?
Bado kidogo tu process za finishing na nini.
Sasa kuna mtu amevaa buti pale lakini hajui mchakato huu wa kupatikana hili buti uko vipi?
Kuna hatua ambazo tunazizingatia katika kiatu, ili kiatu kiweze kukamilika. So process ya kwanza kabisa ni designing. Yes, lazima pia huo umesha mteja anakuletea design anayotaka. Process ya designing lazima huwa tunaandaa vitu vinaitwa pattern. Ni muundo wa vitu ambavyo vinaenda kuunda kitu. Kama unavyoona hapa kuna pattern ambazo zinaenda kuunda buti. So kuna hii hapa ni pattern tunaita quarter pattern.
Kota.
Ni quarter pattern kwa sababu ni sehemu ya inayounganisha kati ya vamp pamoja na counter hii ya nyuma.
Yes.
Yes. Hapa ni unaweza kuona kwa uhalisia ni makaratasi, lakini haya ndo ni maumbo ambayo tunayachora na kudesign yanaenda kuunda kiatu kama unavyoona hapa. Yes.
Hiki kiko wapi hiki? Kwenye mchoro wako?
Kwenye mchoro ndo hichi hapa.
Ndo hiki hapa.
Aha, ndo hichi hapa.
Okay. Okay, hiki hapa.
Yes. Yes.
Mtazamaji, unaona hapa kuna mchoro, alafu hapa kuna kitu halisi ambacho tayari ni ngozi ikiwa tayari imeshachorwa hivi.
Manake hapa sasa hii ni
Hii kwa ujumla hapa kuna pattern tatu. Kuna caps lock, kikofia cha mbele, kuna vamp pamoja na ulimi. Hizi ni eyelet kwa maana ya macho yani ya kiatu ambacho kinakurahisishia wewe ili uweze kupitisha kamba. Lakini vile vile hapa si viatu vyote vinatobolewa. Kwa hiyo miongoni mwa viatu ambavyo pia tunaweka eyelet ni kama buti pamoja na debi.
Okay.
Yes, viatu vya watoto wa shule.
Hiki kinaitwaje?
Hiki kiatu kinaitwa lodha.
Loza.
Yes, lodha. Ni kiatu cha kike. Kuna aina kuu mbili za nini?
Viatu
Za viatu ambazo ni debi pamoja na lodha.
na roza.
Yes.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia mtaalamu, kuna aina mbili kuu za viatu na hiki nilichoshika kinaitwa roza au rosa, lakini kibongobongo sisi tulikuja na Juma na Roza lakini cha kiume kinaitwa debi. Kwa tumeanza na michoro ukimaanisha design, tumekuja aina za viatu, sasa tunaendeleaje?
Process ambayo inakuja kufuata huwa ni kuunganisha. Hapa tayari zimeshaunganishwa kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho kinaenda kufuata, tunaenda kwenye ushonaji.
Okay.
Yes, hapa tayari gluing tumeshapiga, tumeshaweka gundi viatu vyetu, hapazi zetu hizi, tunaenda kwenye ushonaji.
Ushonaji.
Yeah.
Nikukumbushe tu mtazamaji, hususan wewe kijana ambaye unafuatilia Kijana Leo, hii ni ngozi ambayo tulitoa kule machinjioni ambayo ilikuwa ina matundu, lakini hapa imechakatwa vizuri, imeletwa hapa na tutajua kwa nini hapa haionekani kuwa na matundu. Lakini pia mtaani ukipita utakuta kuna mshikaji mmoja amevaa kiatu, anakwambia kiatu hiki ni ngozi ya mamba. Sasa leo tutajua hizi pia naona kuna nakshi nakshi kama urembo fulani hivi, sijui ndo ngozi ya mamba na yenyewe hii inakuweje ndugu yangu?
Hii kuna aina mbalimbali za ngozi. Yes, ngozi ya kwanza kama ambavyo ulikwisha kuzungumza, ngozi ya kwanza always tunaita plain.
Plain.
Plain ni kama hivi unavyoona plain, yani inakuwa haina kitu doa la aina yeyote.
Chochote. Okay.
So lakini utofauti wake pia hapo unakuta ni spray tu kwa maana ya color, yani rangi ndio inakuwa tofauti. Lakini vile vile ngozi nyingine kuna suede.
Swede.
Hii suede kama jinsi ambavyo umekwisha kuona ni ngozi fulani ambayo unaona ya nadhani jinsi ukishika hapa inakuwa kama ina manyoya manyoya.
Kama ina nani ladha fulani.
Yes.
Swebe.
Suede inaitwa suede. Lakini vile vile kuna hii ni army leather. Wengi wanaita printed kwa maana ya vidoti vidoti. Lakini kuna ngozi fulani inang'aa sana. Yeah, yani ukiifuta hata kama una kitambaa ukifuta inawaka.
Inawaka kwenye jua inawaka.
Inawaka, yes,
Kuna mshikaji mmoja ana kiatu cha namna ile anapakaga mafuta.
ndio, yes, inaitwa patent. Lakini vile vile kuna ngozi za wanyama mbalimbali. Kuna ngozi ya samaki, kuna ngozi ya mamba.
Yeah.
So inaweza ikawa pia ni mnyama kabisa, ni mamba aliyechakatwa. Ni mamba aliyechakatwa, lakini vile vile kuna mashine ambazo zinakuwa in form of mold, yani kuna mold ambazo zinakuwa wanazipress, yani ngozi ambayo ikishakwisha kuchakatwa kama hivi ikiwa plain, wanaiweka kwenye mashine, lakini ile mashine inakuwa ina zile mold ambazo zinakuwa
Plain. Fanana na mamba.
zina show kama unavyoona hapa. Kwa hiyo akija kuipress kugandamiza, baadaye ndo wanakuja kupata kitu kama hichi.
Okay. Kitu kama hichi.
Hata hii pia ni plain leather, lakini utofauti wake ni kwamba kuna mold ambazo wamezipress kwa ajili ya kutengeneza kitu kama hiki, vidoti vidoti.
Kama hicho.
Kwa hiyo hizo ni designing tu na wao wataalamu wa uchakataji, japokuwa hapo siwezi nikaliongelea sana, lakini kulingana na uelewa wangu jinsi ninavyojua naweza nikaishia hapo.
Okay. Kwa hiyo ngozi ya mamba inawezekana ikawa kweli ngozi ya mamba au ikawa design tu.
Ikawa ni mold ambazo walizotumia kupresi wakatengeneza show kama hiyo ambayo unayoiona.
Yeah.
Hizi ngozi pia wakati mwingine huwa zinakuja ni nene. Kwa hiyo kuna mashine ambayo pia inatusaidia sisi katika hatua hizi za utengenezaji wa kiatu, huwa tuna skive, tunapunguza unene wa ngozi kama ulivyokwisha kuona kwa ndani hapa. Yeah, so tunatumia skiving machine. Kama unavyoona hapa katika hii hapa ambayo imeshakwisha kuungwa, unaweza kuona kwa ndani tumeshave, tumepunguza ile thickness ya ya ngozi, lakini vile vile kuturahisishia wakati wa ushonaji.
Ya ngozi.
Tukishafikia hatua ya mwisho kabisa ya ushonaji kama jinsi unavyoona hapa, tunaenda katika hatua nyingine ya kurasti. Maana ya kurasti ni kuunganisha kati ya saizi ya kiatu wa mguu na uppers ambayo tayari tumeshakwisha kuitengeneza.
Kwa huwa mnawapima size ya miguu yao.
Yes.
Okay.
Huwa tunawapima kwa ajili ya kudetect kwamba huyu anavaa size namba ngapi, ili tuweze kuvalisha katika uppers husika.
Kwa ina maana hiki ninachokiona hapa ziko size tofauti tofauti.
Yes, hapa kuna shoe last mbalimbali ambazo huwa tunazitumia kwa ajili ya kutengeneza viatu, kwa sababu kila binadamu ana aina tofauti tofauti ya mguu. Kwa mfano kama hii ni 38, tunachukua insole, tunaweza tunaiweka, tunafanya attachment ya insole katika shoe last ili kuendelea na process ya last.
Yeah. Sasa mpaka hapa tayari ni kiatu ambacho kama wanasema imebaki robo tu kukamilika.
Hapo hapa yes.
Hapa nusu nzima imeshakamilika wa kiatu.
Ni muonekano halisi wa kiatu.
Namba ngapi?
Hii ni 43 namba 9.
Namba yangu hii. Hii namba yangu. Ehe, tuna baada hapo sorry.
Baada ya hapa sasa tunaenda kupiga msasa. Tukimaliza kupaka msasa, tunaenda kubandika sasa soli yetu.
Sorry.
Tukishamaliza kuipaka gundi soli yetu pamoja na hii hapa ambayo tumeshakwisha kupiga msasa, tunaweka soli yetu, tunazipasha joto pale kwenye hita. Tukishamaliza kupasha joto pale kwenye hita, tayari tunafanya attachment.
Attachment.
Kubandika.
Kubandika.
Yes, kubandika. Baada ya kubandika kiatu chetu soli, tunaenda kukifanyia finishing na kinakuwa kimeshakamilika kwa ajili ya uvaaji. Hata mvaaji akivaa hakiwezi kubanduka kirahisi.
Natumaini kijana ambaye unafuatilia kipindi hiki na wewe pia umejifunza jinsi ambavyo vijana hawa ambao wanafanya kazi hapa wanavyochakata ngozi ambayo ilikuwa haina thamani, ngozi ambayo ilikuwa na matundu, mpaka kuja kuipa thamani na kutengeneza kiatu kama hichi. Nikukumbushe kipindi hiki kinaletwa kwako kupitia Azam TV kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, bila kusahau Jakaya Mrisho Kikwete Foundation. Bado tuko Magu tukiendelea kuipa thamani ngozi. Sawa. Yes, mguu upande kushoto geuka. Kulia geuka afande. Zungumziaje uimara wa hivyo viatu afande?
Jina langu ni Kwiligwa Masaru, ni parade kamanda wa kampuni ya Nyakimogoro Security Guard ambayo iko wilaya ya Magu. Nazidi kupongeza sana katika kampuni hii ya viatu kutusaidia kama jeshi la ulinzi na usalama ili tujipatie mabuti la kufanyia kazi.
Kusema kweli kiatu kiko imara, ni bora, kinanisaidia kwenye shughuli zangu za kijeshi, muda ninapokuwa paredi au lindo, chepesi, hata ninapopambana na adui, kiatu chepesi, muda wa kunyanyua mguu. Nimekitumia ndani ya mwaka mmoja, naona kiko bora, kuanzia sole na ngozi yake. Kwa hiyo kwa pamoja tuseme material yake yako bora.
Shuleni unakuta mtoto anaambiwa awe na kiatu cheusi cha ngozi. Sasa ukiwa kama mzazi, labda unaenda mnadani kutafuta kiatu cheusi, lakini bahati mbaya utakuta kile kiatu kimepakwa, wanaita ni dai, imebadilishwa rangi, unaiona ni cheusi. Sasa unachukua, mtoto anakitumia, baada ya mwezi utakuta kiatu kimebadilika, kimekuwa na rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo kidogo ilikuwa inatupa changamoto kama wazazi, lakini baada ya kukutana hii kampuni, kwa kweli sasa hivi mimi watoto wote, kuna mwingine yuko form 1 sasa hivi, mwingine ndio yupo chekechea, wote huwa naenda kwenye hii kampuni ya Zeus kwa ajili ya kununua viatu, lakini viatu vyao ni imara sana kwa sababu ni ngozi piwa, kama ni cheusi ni cheusi.
Shuleni tunanunua viatu yani kila temu, kifunga tukifungua kiatu kipya, kifunga tukifungua kiatu kipya. Sasa kwenye issue ya kipato ilikuwa inatupa shida kidogo. Sasa hivi tuambia issue ya kutengeneza viatu vyenu mimi mwenyewe itakamilika, nilifurahi sana. Yaani hichi hapa ndio kiatu changu pendwa. Nikichukua tangia niko form 1 kina mpaka sasa kina mwaka mmoja na miezi 8. Yaani warranty yake ni 2 years.
2 years, ukitunza vizuri hata 3 years. Kwa rafiki yangu anayehitaji kiatu bora kama changu, huwa nampatia tu namba za mamangu.
Watoto wa leo ni wakorofi. Hicho hicho kiatu utakuta labda anachezea mpira, lakini kama hakina uimara, ina maana kwa mwaka unaweza kujikuta hata unanunua viatu mara tatu. Lakini kwa hawa kwenye kampuni, kwa kweli nikinunua mara moja, ina maana mtoto anakitumia mpaka kinambana, kwa sababu wanatumia ngozi. Utofauti ambao unakuwepo kati ya wao na makampuni mengine, huwa mara nyingi unakuta ukienda kununua kama ni viatu, unaweza ukaambiwa hiki ni ngozi, lakini kumbe mwisho wa siku ni kapeti.
Kwa hiyo awe mtoto lazima atavaa kiatu, awe mtu mzima lazima atavaa kiatu. Kuna soli ambayo inakuwa inamuumiza mvaaji, lakini soli hii kila anayenunua kiatu hiki soli iko smooth. Travota inatoka kwa sababu Travota inavaliwa na cadet, inavaliwa na jeans, pamoja na hii safari buti ya manyoya. Inapendwa kwa sababu wanaiona ni mnyama. Ni ngozi imekatwa, ikasindikwa, ikatengenezwa kwa dawa na zeni ikatengenezwa kiatu.
Hivi viatu nilivifahamu kupitia Joyce mwenyewe alipoleta mtoto wake kusoma kwenye shule yetu, akatueleza pia wana kampuni ya kutengeneza viatu. Kwa hiyo tukaomba tuletee sample ili tuone, akatuuzia, vinaonekana vina ubora na vinadumu, lakini pia imetengenezwa kwa ngozi asilia. Na kama mzazi, ili kuepuka gharama zisizo za lazima, unatafuta bidhaa ambayo inadumu kwa muda mrefu.
Mkakati wa kuboresha maisha ya kijana wa Tanzania unahitaji nguvu kazi na unahitaji mpango maalum. Ni nani anayetekeleza haya yote? Ni serikali pamoja na wadau. Lakini kuna swali la kujiuliza, je, vijana wenyewe wanataka nini? Leo nakukutanisha na vijana kutoka Magu. Wao watasema ni nini ambacho wanahitaji ili waweze kufanikiwa, ili waweze kutoboa na ili waweze kuboresha maisha yao. Karibu sana, utasikia mengi sana kutoka kwao. Basi tuanze kwa kufahamu hili, tuwatambue baadhi ambao wametumia ujuzi binafsi katika kujipatia kipato na kuboresha zile biashara zao na ujasiriamali wanaofanya.
Mi baada ya kufika Magu niliwakuta wenyeji, hasa maeneo nilikuwa naishi, wao wengi ni wafugaji.
Ndio.
Sasa nilikuwa na kimtaji changu kidogo tu, wakaniambia bwana, kwa nini usiwekeze katika ufugaji? Mwanzoni sikuwa mfugaji. Baada ya kujaribu kidogo, nilianza na ng'ombe mmoja, niliona inalipa. Baadaye nikaongeza ng'ombe wakafika 6, nikaanza kuweka pamoja na kondoo. Sasa nikawa na zizi la kondoo na ng'ombe. Kweli nikaona kuna mafanikio kwa sababu baada ya miezi 3 unawauza. Lakini kondoo hawa sasa unaweza ukanunua mnada huu ukauza mnada mwingine, lakini pia nikawa nachinja na wale kondoo.
Kwa majina naitwa Paul Emmanuel Meki, ni mjasiriamali wa ufugaji wa samaki. Tulianza ile katika hali ya kawaida ya kienyeji bila mafunzo ya kukopi na kupesti kwa mtu, lakini baadaye tunashukuru uongozi, idara ya maendeleo ya jamii ya kata na kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa, mwaka 2021 tulipatiwa mafunzo kupitia wakala wa mafunzo FETA mkoa wa Mwanza, kampasi ya Nyegezi. Lakini bado pia tuliendelea na mafunzo kwa njia ya mtandao kwenye social medias.
Ehe.
Tumejifunza namna ya kufuga nguruwe, tumejifunza pia namna ya kufuga kuku, kwa sababu moja ya vitu ambavyo pia tulivipata ni kwenye teknolojia ya samaki.
We. Vizuri.
Kuna baadhi ya waste products ambazo zinazalishwa na baadhi ya wanyama ama viumbe vinaweza vikatumika pia kuwa chakula cha samaki.
Cha samaki.
Kwa hiyo tulipata ujuzi na tunaendelea kufuga kwenye mabwawa, lakini malengo yetu ni kuingia kutoka kwenye mabwawa kuingia kwenye ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba.
Ukikosea nini kwenye samaki hautoboi?
Yaani ukikosea ku maintain pH ya maji,
Chemistry hapa eh?
chemistry kabisa hiyo. Ukikosea ku maintain pH ya maji kwa maana ya balance ya kiwango cha asidi na kiwango cha base, yaani ibalance.
Yawe na chumvi chumvi. Uliwezaje kutumia ujuzi wa vijana ulionao? Tumewakuta pale vijana ambao umewaajiri katika kuboresha kiwanda chako na kukiendeleza.
Katika biashara tunashauriwa ama tunalazimika kugeuza ujuzi kuwa kipato. Sasa kupitia ujuzi wa watu wengine Ambao ni waajiriwa wa Zeus Pure Leather Products. Mimi binafsi niliamua kutumia ujuzi wa watu wengine kuugeuza uweze kutuingizia kipato. Kwa hivyo ujuzi ule ndo natengeneza bidhaa ambazo tunaziingiza sokoni kupitia zao la ngozi. Lakini kupitia ujuzi wao mimi napata kipato na wao pia wanapata kipato, kwa mantiki ya kwamba ujuzi wao umewapatia ajira. Mtu unaweza ukakuta ana ujuzi lakini ameukumbatia, hauna faida yoyote kwake. Lakini mwingine hana ujuzi, anatamani kufanya jambo, hataki kutumia ujuzi wa watu wengine. Kwa hiyo hii katika biashara inakuwa haina manufaa kwetu.
Tumpate sasa huyu mwakilishi kutoka TCCIA, katibu wa chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo nchini Tanzania. Tunatumiaje ujuzi huu kuanzisha viwanda vyetu au kuanzisha kampuni ili na sisi tuajiri vijana waliopo nyuma yetu?
Nini kifanyike kwenye kuanzisha viwanda? Kwanza kazi yetu kubwa TCCIA ni kushawishi na kumwezesha mjasiriamali, mfanyabiashara, mkulima na mfugaji na mwenye kutaka kuanzisha kiwanda kidogodogo. Sisi ni kutoa kwanza ushauri. Mtu kama anataka biashara yake iko ndogo, anataka ikue, afikie kiwanda kidogo cha kati hadi kikubwa, tunamsapoti kwa namna moja ya mawazo na kushawishi na kumpa mbinu nini afanye, wapi aanzie, kutafuta eneo ambayo itakuwa rafiki, kumsaidia kutafuta masoko. Kama kazi yetu TCCIA. Wewe ni mfanya mwenye matunda mdogo, tutakuwezesha, tutakupa elimu. Usiishie tu kuwa unauza kama tunda, basi lipeleke, liprocess lile tunda liwe kitu kingine. Sasa inawezekana likawa limeharibika likazalisha kitu kingine. Mfano kama ndizi, akikaa na ile ndizi karibia ikiona imeiva sana, kuna kitu fulani vinaitwa vibalagala, wanavitengeneza watu wa Bukoba sana, vipo kama vimaandazi.
Kwetu tunaita vibama. Nyie kwenu mnaita nini?
Yeah.
Kwa hiyo vibama ni kwetu tu.
Sasa kwa hiyo mtu kama huyo anaweza akaendeleza yeye kuzalisha, kaona hii ndizi imeiva sana, sitaweza kumuuzia mtu. Nini kifanyike? Nitengeneze kile kidude, nitaweka tena pale kwenye container, nitauza badala ile ndizi kuitupa. Mfano wa parachichi, utasema hii parachichi imeharibika au imeiva sana, hata kwenye juisi haifai. Tengeneza mafuta.
Tukiwa tumekaa hapa chini ya kivuli kizuri kabisa cha miti hii ambayo imetuzunguka, nyuma yetu tunacho kibao bwana. Tunaambiwa shh, tafadhali usipige kelele, wenzio wanachota maarifa. Ndiyo, wanachota maarifa kutoka katika kipindi cha Kijana Leo. Kama wewe ni kijana na unatamani kuchota maarifa, basi utayapata hapa. Usiende kokote na wala usiende mbali. Jamani, serikali tunayo hatuna?
Tunayo.
Mwakilishi si alijitambulisha mwenyewe jamani?
Ndio.
Tufahamu kutoka kwenu, umesikia ujuzi ambao wanao vijana hawa tulionao, ni wawakilishi tu wachache kutoka kwa vijana waliopo wilaya hii ya Magu. Mnafanya nini kuboresha ujuzi wao?
Sisi kama serikali tunaunganisha vijana kwanza na wadau mbalimbali. Kwa wilaya yetu ya Magu tumeweza kupata wadau mbalimbali, kwa mfano UNDP, Aga Khan, Swiss Contact, wote hao ni wadau ambao MICN, wote hao ni wadau ambao walikuja kuwasaidia vijana wetu kwa kuwajengea uwezo. Kwa mfano kuna vijana ambao waliweza kujengewa uwezo, lakini pia wakapewa na vifaa vya kutengeneza sabuni, vya kutengenezea keki. Kwa hiyo kama serikali tunashirikiana na wadau kuwapa nini? Kuwapatia ujuzi mbalimbali kupitia wadau. Lakini pia kama serikali inatoa mkopo wa 4% kwa vijana. Kwa hiyo tunasaidia vikundi vingi vya vijana kwa kuwapatia mikopo, na kabla hawajapata ule mkopo, kama halmashauri ya wilaya Magu huwa tunatoa elimu na ujuzi kupitia wataalamu mbalimbali. Kwa mfano huwa tunaungana na wataalamu wa kilimo, mifugo, lakini pia na wajasiriamali kwa kupitia maafisa biashara, lakini pia na kuomba TRA kuja kuweza kutoa elimu yao ili wale vijana ambao tunaenda kuwapa mikopo wajue mikopo wanaitumiaje, lakini kwa kuzingatia ujuzi ambao wanaweza kupatiwa.
Hawa vijana wanajuaje hizi fursa? Mnawatangazia vipi?
Huwa tunabandika kwenye ubao wa matangazo halmashauri, lakini kwenye kata zetu 25 Zote huwa tunatangaza, tunapeleka matangazo, huwa tunabandika kwa mfano ya mikopo. Lakini pia sisi kama idara ya maendeleo ya jamii, kile tunapozunguka kwenye kila kata huwa tunafanya mikutano ya hadhara, huwa tunawatangazia zile fursa na pale pale tunawapa muda wa kuhoji na kuweza kujibiwa.
Mimi najishughulisha na uuzaji wa matunda. Ujuzi nilionao niliupata kupitia kwa bibi yangu. Alikuwa anauza chakula. Jinsi alivyokuwa na wakarimu wateja, jinsi alivyokuwa anawakaribisha, na mimi ujuzi huo nikawa nimetembea nao. Kitu cha kwanza ni ukarimu kwa mteja.
Ujuzi huu niliupata kupitia mafunzo ya vitendo. Niliambatana na fundi mmoja, nikawa kama kibarua wake kwa ajili ya kutafuta riziki. Nikaendelea naye, akawa ananifundisha kidogo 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 kidogo, mwishowe nikaiva, akawa ananipa kazi kama fundi. Nimefanya hiyo kazi ya ufundi mwashi, nikaja kuungana na mzee mmoja, yeye alikuwa ni fundi wa kutengeneza mainsinerator. Mpaka mwishowe nikaiva, akawa ananiachia kazi, akipata tenda sehemu ananiagiza nenda kafanye kazi sehemu fulani, nimepata tenda.
Huu fundi niliupata kupitia kijiweni. Nilikuwa napenda sana kwenda kutembelea kwenye kijiwe cha pikipiki, wanatengeneza hapo, tunacheza cheza draft nini. Nikawa nimevutiwa na kufanya ile kazi. Basi nikawa najifunza kwa kuangalia, mwisho nikawa nasogea, najifunza kwa vitendo. Nimejifunza, tunafungua mainjini, tunabadilisha magiabox huko manini. Basi kwa kupitia tu kuangalia na kujifanya kwa vitendo, na mimi nikajikuta tu nimekuwa fundi. Yule niliokuwa naye pale ambaye yeye ana kijiwe akawa ananiachia kazi, zikija kazi ananiambia hebu fanya hii, nafanya vizuri, na wateja wananielewa nachokifanya, wananikubali. Kwa hiyo nikawa naendelea kufanya mpaka sasa hivi.
Ujuzi wangu ni mwandaaji wa viungo vya pilau, natengeneza sabuni za maji na vipande, pia natengeneza mafuta. Kati ya vijana ambao walinufaika na kupata mafunzo kupitia shirika la UNDP, pia na mimi nilikuwemo, ndipo tulipopatiwa hayo mafunzo. Nashukuru Mungu pia taasisi ya SIDO ilitutembelea na kutupa vitu kwa ajili ya kuanzisha kiwanda.
Mimi ni mtaalamu wa IT sawa, lakini pia kwenye utaalamu wangu wa IT nilijikuta napenda sana, sio IT ile ya kuchimba, sijui tutengeneze system na nini. Niliangalia ni namna gani IT inaweza ikawasaidia vijana hawa ambao, yani tuseme application ya kawaida inaweza ikawasaidia vijana ambao hawakuhitimu vizuri darasa la saba, wapo tu, hakuna daraja la katikati kabisa la kuwafikisha sehemu. Kuna watu wale waliohitimu form 4 wakafeli kwa bahati mbaya au kutokana na mazingira ya majumbani kwao, wapo tu hawana daraja la kuwasaidia. Sasa kupitia wazo kakipande ka hilo wazo la kuwasaidia hao ambao wanaonekana hawana daraja, ndio tukaja na mkakati wa angalau tuanze kuwafundisha computer application. Aha, ambapo mpaka sasa hivi wakihitimu tu, ukienda maeneo ya hapa Magu utakuta kwenye stationaries nyingi wale ndio wanafanya. Ukikuta kwenye maduka haya maduka ya jumla, maduka ya nguo, tunawapa vijana ambao angalau walikuwa hawana mfumo rasmi, lakini kutokana na ule ujuzi waliopata sasa hivi tunawasaidia, wanafanya kazi ambazo zinawaingizia kipato.
Asante. Ehe, tuambie.
Lakini kwa upande wa serikali au viongozi wengine wa juu wa Afrika ni sawa.
Wa Afrika, yani wa huko nje, duniani huko umefika huko kwa kina Biden.
Yes,
Ungewaambia nini kuhusu vijana wetu wa Kitanzania?
kwa upande wa Tanzania tuna changamoto moja ya kutokuthaminika. Tunaongea sana kuhusu mitaji, zile bajeti za halmashauri hazitoshi kumfikia kila mmoja, lakini kungekuwepo na utaratibu ambao kijana akifika, akitoka chuoni tu au akianzisha kitu chake, akienda benki, kuna mfumo fulani ambao unaweza ukamsaidia akakopesheka kuja kuanzisha biashara huku nje. Kwa hiyo ukifika kule unaambiwa hati ya nyumba, hati ya kiwanja, basi unabaki kuimba ajira hazipo, ajira hazipo.
Zungumza na viongozi wa mataifa, wafahamu nini juu ya vijana wetu wa Afrika, tukiwemo sisi wa Tanzania.
Tukipewa nafasi, tuna uwezo wa kufanya jambo la kueleweka na la kuleta impact nzuri kwenye jamii. Unaweza ukashangaa kijana wa Tanzania anabuni kitu ambacho Tungetarajia kingeweza kubuniwa labda mataifa ya magharibi, lakini ukashangaa kitu kikatengenezwa Tanzania. Ni wabunifu. Lakini kingine ni wachapakazi. Ni wachapakazi. Lakini kingine tuna moyo wa kujitolea, yani ule wa kujituma. Lakini mwisho wa siku tunahitaji kuona matokeo chanya.
Kwa umri ulionao sasa, ikitakiwa umepata nafasi sasa ya kurudi nyuma, utarudi nyuma miaka mingapi? Na ukiwa na akili hii na utafanya nini?
Nikisema kwamba nirudi utoto, cha kwanza ningerudi miaka 14.
Yote hiyo?
Ndiyo.
Ukafanya nini kule?
Sababu ni miaka ambayo nimeipitia maisha mazuri sana na wazazi wangu.
Wow.
Kabisa. Ndipo nilipojifunza ujasiriamali, nilijifunza vitu vingi na ndipo nilipopata upeo wa maisha kupitia ile miaka mpaka sasa naiendeleza, inanipa matumaini na mafanikio makubwa sana.
Ujasiriamali gani unafanya?
Nafanya ujasiriamali wa duka la rejareja ambapo kuna mazao haya, vyakula vya ndani pamoja na mahitaji ya nyumbani. Pia nafanya ujasiriamali ya kuuza mabegi ya mtumba pamoja na mikoba.
Hii ni nzuri sana. Kwanza nimependa kwa kuwa kazi anayoifanya ndio ambayo amekuja amevaa. Anapenda kile anachokifanya. Hii kwa wale watu wa marketing, watu wa biashara mnaita nini? Strategic marketing, eh? Kavaa kwanza ili tuvutiwe. Na mimi nilivutiwa nayo tokea mwanzo, nikajua naweza kuifuma. Jitambulishe, tuambie unafanya nini, ujuzi uliupata wapi? Yaani utajibu maswali yote leo.
Kwa majina naitwa Lenifrida Eric, ni mbunifu. Kazi mimi nimejifunzia kwenye simu yangu. Natumia, naweka bando, na cheki mtandaoni, naanza kufuma. Nimefuma, nimemwanzia kwanza mwanangu kumfumia. Nilikuwa namfumia masweta, nikimcheki hivi, mtoto kaka, kumbe naweza.
Wow.
Baadaye wateja wakaanza kuja pale pale nyumbani. Wanaanza wananipa oda hivyo. Baadaye nikaanza kupata maoni ya watu, wakasemaje kama uko nyumbani unafanyia hii kazi, kwa nini usiwe unatangaza mtandaoni? Nikaanza mtandaoni natangaza. Kweli watu wakawa wanakuja. Mwisho wa siku nilikuwa najiona Magu kumbe niko peke yangu. Kumbe kuna wengine wengi wanafanya kazi nzuri kuliko hata mimi jamani.
Kuliko hii? Haiwezekani.
Nilikutana na wengine wafumaji wako mikoa tofauti tofauti wanafanya kazi nzuri, alafu kumbe ni unaweza kufanya kama ni ofisi yako kabisa. Mimi nilikuwa nachukulia tu normal, kawaida tu. Lakini kumbe ni kazi ambayo unaweza ukawasaidia na vijana wengine.
Naitwa Jacqueline Gabriel. Ni mjasiriamali mdogo wa nguo za kike. Nafanyia online business, sina duka. Ni biashara ya mtandaoni.
Nyie ndio mnatuambia tunaagiza makoti na kuja kumbe ni kinini? Ki crop top. Ndio hawa kumbe. Ehe.
Hapana. Ni jinsi sisi tunazi promote, tunafanya promotion kupitia simu, kupitia mitandao ya kijamii, social media, Instagram na WhatsApp. Kwa hiyo tunavyopost kitu, mtu anakipenda, anaangalia mdoli, anashindwa kuangalia yeye mwili wake.
Sasa ndio mngekuwa mnatushauri.
Sasa wewe unaangalia mdoli alivyopendeza na shape ya mdoli inakuchanganya. Ikifika kumbe mwili wako hauendani na mdoli. Kwa hiyo inakuwa ni vitu viwili tofauti.
Kijana Leo inaamini kijana katika mabadiliko, na mabadiliko yanaweza kutokea endapo utazingatia sana ule ujuzi ulionao wewe. Una ujuzi gani mkononi na unautumia kufanya nini? Umewasikia vijana ambao nilionao hapa, wao wamezungumza ujuzi walionao na namna wanavyoweza kujinufaisha. Sasa vijana hawa wana kitu cha kumalizia. Jamani, mpo tayari? Tuliulizana ili kijana wa Kitanzania atoboe anahitaji nini? Kila mtu ameandika eh? Kujiamini. Hongera sana kujiamini. Lakini huyu wa pili anasema ili kijana wa Kitanzania atoboe anahitaji adhaminike. Asante. Ili kijana wa Kitanzania atoboe anahitaji ubunifu. Shukrani. Ili kijana wa Kitanzania ajikomboe anahitaji elimu ya ujuzi na uwezeshaji. Tunakubali eh? Anahitaji kujitambua. Mimi najitambua. Na nyinyi mnajitambua? Anahitaji elimu ya ujasiriamali. Shukrani sana. Anahitaji fursa. Halmashauri tunahitaji fursa. Anahitaji uthubutu, anahitaji ujasiri. Yote haya yanaweza kumsaidia kijana wa Kitanzania aweze kufanikiwa na aweze kufika mbali. Nikwambie tu Kijana Leo, siku zote sisi tunasisitiza kwamba kijana tunaamini anayo nafasi ya kufanya mengi na kufanya mazuri katika taifa lake. Unachotakiwa ni kuanza pale ulipo.
Katika daraja la Mto Simiyu, kiungo muhimu sana kwa wakazi wa Mwanza na Musoma. Safari yetu inafika ukomo. Ni nini ambacho kinafurahisha zaidi hapa?
Kikubwa ambacho nimefurahi katika daraja hili ni shughuli ya uuzwaji wa miwa. Kama unakumbuka hadithi ile ya utotoni, mua uliozamisha meli unapatikana hapa.
Una wasiwasi ulitokea hapa? Tumejifunza mengi sana kutoka kwa kijana aliyetuleta hapa katika wilaya hii ya Magu kwa msimu huu wa Kijana Leo.
Na kikubwa zaidi ambacho nimejifunza ni namna gani ambavyo unaweza kuona fursa kupitia tatizo la mtoto.
Kabisa, na wanasema anzia na kile ulichonacho, anza na pale ambapo Ndiyo, ahadi yetu ni moja tu, tutamaliza tukiwa tumevaa
ulipo. viatu vya ngozi. Nikifika ndani nitatamba.
Kutoka Zeus Pure Leather ndio viatu hivi tumetengenezewa, lakini ni mazao ya mifugo. Kuna wale vijana ambao wanatamani kuwa miongoni mwa washiriki wa kipindi chetu cha Kijana Leo.
Wewe ni kijana na unafanya jambo la ubunifu ambalo linaleta tija katika jamii inayokuzunguka, basi usiache kutufuatilia kupitia Kikwete_Foundation.
Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo.
Jina langu ni Gilfred Arnold, sakafu ya Kijana Leo.
Na mimi ni Meryl Simbaya, mkuu na mlinzi wa Kijana Leo. Sasa tunao rafiki zetu, tupate mua uliozamisha meli. Jamani, mua uliozamisha meli, mua uliozamisha meli, tunaomba mua uliozamisha meli. Wa kwanza hapa, wa pili, wa tatu. Njoo, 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 njoo.
Katika mabadiliko.
Sasa sisi tutasema Kijana Leo, nyie mtaitikia kijana katika mabadiliko, sawa? Kijana